Hapa kwa ajili ya kongamano la Prayer Summit.
Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tukiamini kwamba yapo mambo makubwa ambayo Bwana anaenda kuyatenda. Anza kuogopa nini Bwana anataka kusema zaidi,
Mm.
kwa sababu kama utanisikiliza kwa umakini, nina somo ambalo pengine ukahisi tumekaa na kupanga likawa kama linaonyesha mwendelezo wa kile ambacho kimefundishwa asubuhi.
Mm.
Ndio kitu cha ajabu ambacho pengine Bwana amekifanya siku ya leo.
Amen.
Sisi tukiwa kama wanadamu hatufahamu nini Bwana anataka, lakini yeye anajua nini anataka.
Amen.
Ndio maana kuna siku moja nikasema sisi hatujui tunayoyahitaji, lakini yeye Bwana anajua tunayoyahitaji.
Amen.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mathayo amesema kwamba yeye anajua tunayoyahitaji. Ameandika katika kitabu cha Mathayo kama sikosei, sura ile ya 6 mstari wa 30 na 31, unaweza ukakuta maandiko kama hayo kwamba hata ndege wa angani yeye anawalisha, lakini je, sisi sio zaidi? Yeye anajua yale tunayoyahitaji. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya yale tunayoyahitaji, na katika yale tunayoyahitaji yeye Bwana ndiyo anayejua, na yeye Bwana ndiyo atakayetutimizia.
Mm. Amen.
Amina. Kwa hiyo acha tuingie katika somo letu la pili, kipindi chetu cha pili. Nimshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya wakati na muda kama huu. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Mimi jina lako ninalitukuza, tena jina lako ninalitukuza na kulishangilia milele, kwa kuwa wewe ni mwaminifu, tena wewe ni wa haki, wala zaidi ya wewe hapajawahi kuwa na Mungu kama wewe, wala hapatakuwa na Mungu kama wewe. Sifa zote zikurejee wewe peke yako katika kiti chako cha enzi, maana unastahili. Tuko hapa Bwana, mioyo yetu ikiwa na shauku na kiu, tukihitaji kula pia kunywa mezani pako, tukihitaji kuhudumiwa na wewe Bwana mchana huu wa leo na asubuhi ya leo. Nasi tunajua kwamba yapo yale mambo ambayo umekusudia kutuhudumia katika siku ya leo. Hivi tulivyoketi mahali hapa Bwana, moyo wa kila mmoja umekutazamia mchana wa leo, nami ninakusihi ukauhudumie kama ulivyokusudia Bwana. Asiwepo hata mmoja atakayetoka kama alivyoingia, bali kwa kusudi jema ukatutendee. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na tena nimeshukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo nitaenda kulifundisha, naomba nikitembea kote kwenye kile ambacho nitakuwa nikikifundisha, naomba uelewe nikiwa natembea juu ya msingi huu kwamba upendo ni msingi wa mambo yote.
Amen.
Sio kichwa cha somo, lakini nataka nitengeneze kama msingi wa kile ambacho nitaenda kukizungumza wewe.
Mm. Mm.
Pengine ukasema mbona umesema hicho kidogo. Pengine nikakufundisha kati ya vipointi ambavyo ni vidogo sana, lakini kuna kitu Mungu amekusudia atusaidie siku ya leo.
Amen.
Lakini msingi wake upo katika upendo. Upendo ni msingi wa mambo yote. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, unaweza kukuta katika kitabu cha Kutoka kwamba kuna zile amri 10. Lakini katika zile amri 10 Biblia inasema amri iliyo kuu ni upendo.
Amen.
Ikiwa na maana ya kwamba haujazidi lakini umekosa upendo, umekosa katika 10.
Yes.
Umejitahidi kujiweka sawasawa katika mambo yote, lakini umejikwaa katika upendo, umekosa katika yote.
Mm.
Kwa sababu vyote hivi vimejengwa juu ya upendo. Ndio maana katika kitabu cha waraka wa Yohana unakuja kukuta akizungumza kwamba pendaneni ninyi, kwa sababu Mungu yeye mwenyewe ni upendo. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya vitu vyote Wa upendo tunamzungumza Mungu mwenyewe, ikiwa na maana ya kwamba hakuna mwanadamu ana uwezo wa kuzungumza ana Mungu wakati upendo hana. Ikiwa na maana ya kwamba ukikosa upendo umemkosa Mungu. Ndio maana kuna ukisoma tu kwenye waraka huo wa Yohana anazungumza, anasema ambaye hampendi mwenzake kumpenda Mungu hakupo ndani yake. Yaani maana yake ukishindwa kumpenda unayemuona hauwezi kusema unampenda Mungu. Kwa sababu upendo ule ule wa kumpenda huyo jirani yako ndio ule ule wa kumpenda Mungu. Kwa sababu Mungu huyo huyo unampenda yeye mwenyewe ndio upendo. Haleluya. Kwa hiyo tunapotembea katika mambo yote tujue kwamba tunatembea katika msingi wa upendo. Tunapozungumza kwa habari ya msamaha, ujue tunajaribu kutembea juu ya upendo. Na pengine kungekuwa na upendo uliokamilika, kusingekuwa na haja ya kufundishana masuala ya msamaha. Na masuala ya msamaha yanakuja kwa sababu upendo ndani ya mwanadamu umepungua. Ndio maana unakuta anamchukia mwenzake au anafanya vyovyote vile au anamdhuru mwenzake au anafanya vyovyote vile vibaya kwa mwenzake. Lakini ishu kubwa ni kwa sababu upendo umekosa. Kwa hiyo tunajaribu kuongea vitu vingine vingi vingi vidogo, masuala ya unyenyekevu, masuala ya utii, lakini msingi wake ni katika upendo. Kumbe maana yake ni kwamba upendo ukiimarishwa vyote vinawezekana. Ukisoma kwenye waraka wa Petro anazungumza kwamba upendo unasitiri wingi wa dhambi. Yaani maana yake kuna mahali hata ndugu yako akikukosa, yaani maana yake haujaribu kuangalia lile kosa, ila unajaribu kumhurumia kwa kile alichokitenda. Huo ndio upendo. Amina. Kwa hiyo somo ambalo naenda kulifundisha ni linaitwa uaminifu. Uaminifu. Ikiwa katika utangulizi wetu wa Prayer Summit jana, nilimsikia mama akizungumza kwa habari ya kwamba katika kongamano ile kiu yetu ni kuona tunamalizaje mwendo ambao tumeuanza, tunaimalizaje safari ambayo tunaianza. Pengine hii ikawa ni pointi mojawapo ambayo itatusaidia namna gani ya kumaliza safari ya wokovu ambayo tumeianza, kwa sababu hatuangalii namna tulivyoanza na hatuangalii namna tunavyopiga mwendo sasa, lakini kinachoangaliwa ni namna gani tunaenda kumaliza, ikiwa na maana ya kwamba maandalizi ya kumaliza hayatokei kama ajali, ikiwa na maana ya kwamba tunatakiwa kuanza. Wewe mwenyewe una uwezo wa kuamua utamalizaje, kwa sababu sisi tumepewa neno la Mungu ambalo ndio mwongozo wetu, ambalo ndio linalotuongoza katika mambo yote, ikiwa na maana ya kwamba ukihitaji jambo kwa habari ya safari ya mbinguni, maana yake rudi au rejea katika neno linasemaje, alafu utembee sawasawa na lile neno. Haleluya. Kwa hiyo uaminifu, tunaenda kuangalia kitu, uaminifu ni kitu cha namna gani. Na hapa kuna mtu ambaye hajaokoka kabisa. Kama hajaokoka kabisa awe na amani. Lakini kama yupo nahitaji nione mkono, ili kwa sababu kuna kitu ambacho nataka nilenge zaidi, hasa hasa kwa wasafirio, ikiwa na maana ya kwamba nikijua kama mtu bado safari hii hajaianza, maanake anahitaji msaada wa ziada, tofauti na vile ambapo msingi wa somo litakuwa kwamba uaminifu, hasa nikizungumza uaminifu katika utumishi ambao tumepewa, au utumishi katika au uaminifu katika safari ya wokovu ambayo tumeianza. Kwa hiyo uaminifu, tuone maana ya uaminifu ni kitu gani. Unaweza ukawa pengine unasikia unatakiwa uwe mwaminifu, lakini hujui ili kuwa mwaminifu unafanyaje. Ndio maana wakati mwingine unavunja uaminifu kwa sababu haujui kwani kuwa mwaminifu ni kufanyaje. Amina. Au kuna wakati mwingine unafanya vibaya kwa sababu haujui kwani kupenda ndo kukoje. Yaani ukikifahamu kitu Ni rahisi kwenda sawasawa na vile kile kitu kinataka. Nazungumza lugha ambayo ni ngumu au inaeleweka? Inaeleweka. Uaminifu ni kutenda jambo sahihi kwa wakati sahihi na mahali sahihi na kwa mtu sahihi.